Maisha ya Mohamed Bajaber ndani ya klabu ya Simba yamekuwa ni kama maigizo hivi, wengi watu wakijaribu kujiuliza kwamba alisajiliwa akiwa na majeruhi ama majeruhi aliyapatia akiwa ndani ya klabu ya Simba. Hizi taarifa zimekaa vipi, Shabel Daniel?
Ya, ni kweli Mohamed Bajaber alisajiliwa Simba akiwa na majeraha ya nyama za paja na alisajiliwa kutokea Polisi ya Kenya, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Kenya, na wakati anasajiliwa alikuwa pia amejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, lakini kwa bahati mbaya alijumuishwa akiwa na matarajio ya kuja kucheza kwenye baadaye kwenye hatua za mtoano kwa kama Kenya wangefanikiwa kufika huko, na ni kweli walifanikiwa kufika hatua ya robo finali. Maana kama angekuwepo kwenye kambi ya timu ya taifa, matarajio ilikuwa ni yeye kuanza kutumika kwenye hatua ya robo finali kutokana na jeraha lake la nyama za paja. Kwa hiyo Simba walimsajili akiwa ana majeraha hayo, na ni majeraha ambayo aliyabeba akiwa katika klabu yake ya Polisi kabla hata hajajiunga na kambi ya timu ya taifa ya Kenya ambayo ilikuwa ikiongozwa chini ya mwalimu Benni McCarthy.
Zipo watu wanajaribu kumfananisha na Aubin Kramo, namna ambavyo maisha yake yalikuwa ndani ya klabu ya Simba. Aliondoka akiwa amepata nafasi ndogo sana ya kucheza kwenye baadhi ya michezo ya Simba, lakini pia watu wanajaribu kusema yawezekana Mohamed Bajaber Simba wakawa wamepigwa asubuhi sana.
Hapana, Simba hawajapigwa kwa Mohamed Bajaber kwa sababu huu ni mchezaji ambaye kwa namna ambavyo mimi namfahamu aliwahi kuwa anasumbuliwa na majeraha ya nyama za paja. Aliwahi kuwa anasumbuliwa na majeraha ya nyama za paja mwanzoni kabisa, wakati ndo anaingia ingia kwenye mpira huu wa ushindani katika level kubwa hii, wakati anatoka kwenye academy ya Midtjylland kule Denmark, anakuja anarudi Kenya, wakati sasa anaingia katika ile top level football, aliwahi ndo alikuwa anasumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara, lakini baadaye akaja kuwa stable akawa sawa. Lakini amecheza ligi, kwa mfano msimu uliopita amecheza ligi mechi nyingi tu, kwenye mechi karibia 25 za ligi, na alikuwa na performance nzuri yenye consistency. Mwishoni huku kwenye mechi kama mbili tatu za mwisho ndo akapata haya majeraha ya nyama za paja. Kwa hiyo situation yake kidogo ni tofauti na Aubin Kramo kwa sasa hivi, kwa sababu Kramo yeye alisajiliwa Simba akiwa na majeraha kutokea ASEC Mimosas na alisajiliwa bila kufanyiwa vipimo vya afya. Akapewa mkataba kwamba aje moja kwa moja ingie kwenye kikosi na kuanza kutumika, na baadaye ikaja kugundulika sasa hawezi kucheza kwa sababu ana majeraha ya goti ambayo yalikuwa yanamlazimu aweze kufanyiwa upasuaji wa goti. Kwa hiyo goti, majeraha ya goti na majeraha ya nyama za paja ni ukubwa wake unatofautiana kwa kiasi kikubwa sana. Jeraha la goti linaweza kukuweka ndani ama kitandani kwa zaidi ya mwaka mzima, lakini majeraha ya nyama za paja kama akitibiwa kwa usahihi na kwa wakati haiwezi kuzidi kipindi cha miezi 4. Kwa hiyo kwa kesi ya Mohamed Bajaber ilipaswa wakati anakuja Simba aendelee na ile rehabilitation plan ama mpango wa kuendelea kujitibu taratibu taratibu mpaka aimarike na kuwa sawa. Lakini kwa bahati mbaya sana sijui nini ambacho kilitokea kati yake na kwenye mazungumzo kati yake yeye na benchi la ufundi la Simba, hasa kwenye kitengo cha tiba chini ya mwalimu Fadlu Davids. Nikashangaa wanamuingiza moja kwa moja kwenye program za mazoezi ya timu na kuanza kutreni kwa nguvu, na alifanya hivyo kwa muda kama wiki moja. Baadaye timu nakumbuka ilicheza mchezo mmoja wa kirafiki na akafunga goli kama vile kama wengi mnakumbuka, alipiga voli nzuri sana, lakini baadaye akawa ametonesha tena kwa sababu ilikuwa hajapona vizuri hiyo injury ya nyama za paja ambayo kitaalamu tunaita ni hamstring, nyama za nyuma ya mguu ya paja, akawa amezitonesha. Na kwa taarifa za utafiti wangu mimi nilivyochunguza ni kwamba alichana nyama za paja, yani jeraha lile ni kama lilitatuka likaanza upya, na kitaalam Kitaalam ukubwa wake ni daraja la pili, yani alichana katika daraja la pili la ukubwa hilo jeraha ambapo wanaita kitaalam ni moderate, kwa sababu daraja la kwanza kitaalam wanaita ni mild, lakini daraja la pili ni moderate, na ikiwa daraja la tatu ambalo ndo worse ama daraja mbaya zaidi kwa mchezaji kuchana nyama za paja ni severe, ambayo mchezaji anaweza kukaa zaidi hata ya miezi 4. Lakini kwa issue ya Mohamed Bajaber ilikuwa ni moderate, daraja la pili, alichana nyama za paja daraja la pili. Kwa hiyo ilimlazimu kuwa nje kwa kipindi cha wiki 4 mpaka 6. Sasa ukijaribu kutazama huo muda ambao amekuwa nje tangu kwenye pre-season ya Simba kule Egypt ni zaidi ya wiki 4 mpaka 6 ambazo zinatimika, lakini tumeambiwa kwamba wiki hii wakati Simba inarejea kwenye mazoezi, kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, na yeye pia atajumuika na wenzake kuendelea kuanza mazoezi na kuendelea wenzake mahali ambapo wameishia. Kwa hiyo I hope kwamba atakuwa amepona kamili gado, kwa sababu majeraha ya nyama za paja sio ya kuwaishwa haraka haraka, yaani ni majeraha ambayo yanamhitaji mchezaji aweze kurejea uwanjani akiwa na ile injury, akiwa na ile pain free, yani hasikii maumivu, anaweza kukimbia kwa nguvu, anaweza kupiga mpira kwa nguvu bila kusikia maumivu yoyote. Then unaweza ukapata ubora wa mchezaji katika kipindi ambacho ni cha muda mrefu. Lakini tofauti na hapo, atakuwa anapona leo, anafanya mazoezi siku mbili tatu, anacheza mechi moja mechi mbili, anarudi tena kutonesha majeraha.
Nafasi yake ndani ya Simba Sports Club atakaporejea itakuwa ya namna gani?
Ni ushindani, lazima ashindanie namba kwa sababu tayari wenzake baadhi ya wachezaji wameshaonyesha viwango vyao, na kama wameonyesha viwango vyao ina maana walimu wataendelea kuwaamini hawa ambao wameonyesha viwango vyao, na walimu nafikiri hawapendi sana kuvuruga vuruga timu ambayo imesha setu. Kwa hiyo ana kazi kubwa sana kufanya kwa sababu Simba ni timu kubwa, yeye ni mchezaji mkubwa na kwenye nafasi yake pia kuna wachezaji wakubwa. Kwa hiyo lazima apambanie nafasi, aonyeshe uwezo wake. Naamini ni mchezaji mzuri ambaye akigain ile fitness yake na akaipata rhythm na flow, basi naamini atakuja kuwasaidia Simba msimu huu mpya ambao umeanza.
Nafasi anayocheza yupo Kibu Denis, yupo Ladack Chasambi, yupo Neo Maema, Abraham Morris pia tumemwona akitumika huko. Anaweza akashindania namba na akaipata kweli?
Ya namba anaweza akaipata kwa sababu ukiangalia falsafa ya mwalimu Dimitar Pantev, anapenda sana ma technicians, mafundi wale. Kwa hiyo anaweza kaingia hapo kwa sababu ni mchezaji pia versatile, kama wengi walikuwa hawafahamu, ni mchezaji ambaye anaweza akacheza kwenye eneo nafasi yoyote ile, eneo la mbele la Simba. Anaweza akacheza kama right wing, anaweza akacheza kama left, anaweza akacheza kama number 10, anaweza akacheza pia kama false number 9 ukimuhitaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anampa mwalimu solution tofauti tofauti kulingana na mahitaji yake ambayo anahitaji kwenye mchezo husika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini kwa quality alionayo na uwezo alionao, kama atapata ile fitness yake kama nilivyozungumza na akaipata rhythm na flow yake, game flow na rhythm, naamini huu ni material ya mchezaji kikosi cha kwanza cha Simba.